Usikose kusubscribe channel yetu.
Tuko na Kiasi Victor ambaye naiko parmi timu yangu ya management. Tuko na ndugu hapa Erike, ye ni partenaire kumezo El Paradiso. Karibuni sana ndugu zangu. Unafikiri timu yangu ya management iko najitahidi kufanya kadiri ya uwezo wake na kile kenye tulipata na kufanyikisha ndio kimtaona. Nafikiri dimanche ni siku ya batu kusikia mziki mzuri, ni siku ya watu kuona utofauti wa miziki ama makonsere zingine. Ni hiyo kutakuwa tofauti, kutakuwa mabadiliko na utofauti. Msitegemee utofauti labda fashion, labda kuuza sura, no. Utofauti utakuwa kumiziki, yani tutaimba, tutafanya miziki ya bien na tutarizisha kila kategoria ya watu be watakuwa mule.
Bila shaka tumeona cover yako haina msanii yoyote yule ambaye labda sijajua ni wewe peke tu kwenye afishe. Sijajua kama ni labda ndio programu mlipanga hiyo kama management ama ndio uwezo wa msanii kuwa mkubwa sana zaidi ama ikoje? Kwa sababu tukitegemea kuona, kwa sababu siku zingine tunaonaga watu wengine pembeni pembeni, wasanii wengine pembeni pembeni, japokuwa ni wadogo, anawatia mkono kidogo, lakini wanakuwa pale pembeni pembeni, lakini kwako tofauti kabisa.
Wewe
Niseme ndio mabadiliko ambayo mmeweza kuyafanya ama ni ukubwa wa msanii sasa hizi unaweza kuona msanii unaweza kuwa mkubwa zaidi.
nashukuru sababu maneno yako ushazungumzia neno tofauti, na ndio mwanzo wa tofauti. Unaelewa? Ndio mwanzo nataka kufanya kitu tofauti. Sasa tofauti unaanza kukava bado siku ya evenement sasa. So vitu ya mingi vitakuwa tofauti sana. Kwa hiyo hiyo neno tofauti na ndio tofauti tutaka kufanya. Hatuweza kufanya kila evenement tunatia batu concert ya mtu mmoja inakuwa sa festival inakuwa sa nini. Sio mbaya, sitakuwa mie peke yake, ni ma surprise. Sasa tupenda kufanya utofauti. Na utofauti utakuwa mingi sana. Ndio maana mnaona hiyo cover. Siyasema kwa sababu ya ukubwa na nini, amna. Siwezi nikaweza kila kitu mie peke bila kusaidiwa. Yeah.
Tunasikia kwamba kuna wasanii wa nje ambao watakuja pale. Sijui kama maneno haya ni ya kweli ama vipi. Kuna watu wamenipigia simu wakasema kwamba kuna wasanii wa kutokea nje ambao tunaweza kuwaona katika ile show ya Lekenze hapa ya Paradiso Concert.
Tusubirie, tusiaidie, tusubirie tuone kisi vitakuwa. Yote inawezekana. Ndio.
Kwanza mimi nikirudi kwenye upande wa tofauti, ningependa tuelezee kwa kifupi tofauti gani ambazo
Tofauti ambazo zitakuwepo. Ya kwanza simushaona. Simusha sinjo cover ya kwanza mnaona mtu yuko peke. Sasa zengine ni surprise. Utaziona.
tuzungumzie cover sana, nazungumzia upande wa maandalizi
Upande wa maandalizi
ambayo wewe kama wewe utainvest kwenye concert yako ambayo itafanyika tarehe 15.
sawa, nisibafiche. Tulikuwa hapa juu tuongee na naacha nianze baibia siri, sita baibia siri yote, msiendi ni vurugia vurugia kuvuruga. En fait, kutakuwa tofauti juu tutafanya miziki mbili, miziki aina mbili ya miziki, live na playback. Hiyo ni tofauti ya kabambi. Sawa? Tutafanya miziki aina mbili, aina mbili ya muziki, live na playback. Uliza ingine tofauti.
Na kwa nini
Ushawahi kuona msanii artist solo wa hapa Uvira anafanya hivyo?
sijawahi kuona?
Sawa, ndio tofauti, ndio utaona.
Ndio maana nakuuliza kwa nini unapendelea kufanya hivyo kwa wakati huu? Zamani kulikuwa kuna hiyo, kulikuwa yaani ubunifu ulikuwa bado au hiyo nakaje?
Bon, ni kusema tunataka kufanya muziki ya kikubwa
Kwa zamani ulikuwa unafanya.
juu fan base yangu upande wangu niko naona iko ndani ya kuwa wakubwa surtout iko kuwa kwa watu wazima. Mtu mwatakuya mula najua kisi utaona hiyo siku utakuwa watu wazima. Unaelewa? Sasa watu wazima hata pia nimfanyie fanyie muziki wanazoea. Lakini nikimfanyia vile turu ya pili nafanya kitu kingine hakuna hata playback. Unakutana evenement ni watu wazima tu. Uko unaelewa? Ndio kitu na yani ndio muziki. Ndio nitaka kujifunza hicho kitu.
Kuna kitu kingine ambacho kipo akilini mwangu hapa nyumbani. Tunajua kwamba wasanii washajiwekea mashabiki, Kuna wasanii wa sijui wa Kabindula, wa Mulongwe. Wewe Gave, tunajua kwamba wewe ni msanii wa Mulongwe, yaani mashabiki zako ni Mulongwe, Nyamianda, Kimanga.
Ndio unajua we.
Ndio mimi najua, mara nyingi unaonaga hivi. Wewe kwenda kule IFM, huoni kwamba yani kitu gani ambacho kwanza kilikuaminisha kwamba ukienda huko unaweza ukajaza ukumbi, unaweza ukapata mashabiki ambao wewe mwenyewe utaridhika nao?
Juu mie siko msanii wa Mulongwe Kasenga. Mimi niko msanii wa Uvira mzima. Yaani kote pale naweza nikafanya show. Na kule kuko bashabiki. Tuko wasanii wa province. Unaelewa? Kwa hiyo mimi siko msanii wa sehemu moja. Ndio maana nilihama kule. Sasa ukisema huko msanii wa Kasenga, huko msanii wa hivi. Na mie sina probleme na wasanii. Nafikiri patakuwa wasanii wa pale, batakuwa wasanii tofauti watakuwa na niko na tuko na watu yetu kule watakuwa tusupport, bali watajitokeza. Maana ndio wapenzi wa muziki mzuri, wapenzi wa Mr. Gave watakuwa pale.
Na hao wasanii ambao watakuwepo, hauoni sababu ya kuwataja leo ili mashabiki na watu wengine
Amna. Yenye naweza waambia ni hivi, hakutakuwa wasanii wenyewe mnazoea kuwaona kila evenement. Huyu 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 huyu. Ndio maana kwangu kuko tofauti.
Na hii inakaaje? Umesema kwamba kuna tatizo na msanii yoyote, lakini tunaona watu wanakuingilia chuki na wasanii fulani, baadhi ya wasanii kama vile Hamisa na wengine.
Wewe. Okay. Okay.
Hiyo kwako unaichukuliaje?
Ni kawaida, ni changamoto ya maisha na kazi, ndio hivyo. Ni kawaida sana.
Na kwa kipindi hichi ambacho ndio kwanza uko kwenye maandalizi yako ya concert, haikuletei kitu yani kama kizuizi kwenye mambo yako, masuala ya maandalizi yako?
Ah, no, hakuna kizuizi wala haviko hata mwakili. Basi viwekagi hata. Juu vitu vya hivyo kwanza jinsi mimi nakuaga, hata nikiviona mitandao sisomaki. Juu ya nini sisomaki? Nakuaga na roho ya mfupi. Nilikuwa na roho ya mfupi ndareagir. Na nikireagir nampa nani fasi. Na sahau yenyewe ningifanya, naweza jiinteresse juu ya maisha ya mtu. Kwa hiyo mimi nilifunzwa na timu yangu kuachana na hiyo vitu. Nikifocus na project yangu na focus project yangu, ikitoka ikuwe mbovu ikuwe nzuri, mimi naenda nayo vile na maisha yanaendelea. Kile ingine maisha ile ni kisanii sana. Sasa mimi sitakagi kuwa kisanii sana. Ikitokea natokea tu hivyo, ni changamoto ya maisha na challenge za kuaga.
Yeah, labda na mimi nitakuwa na swali kutokana na mwitikio wako. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wana vipaji vizuri kwenye industry na kuna mwanga fulani ambao unaonekana kwa upande wako. Labda tukizungumzia kuhusu show ambayo unaifanya kwa leo na show ambazo umeisha kuzifanya hapo kabla, tuambie utofauti wa Gave wa zamani na Gave wa sasa, kwa sababu tunaona sasa hivi kuna mabango makubwa, lakini pia kuna promotion ambayo imekuwa kali, kadhalika tunaona ma t-shirt. Kuna tofauti gani kati ya Gave wa zamani tuliozoea na Gave wa sasa hivi?
Tofauti ni kubwa sana. Na mwe peke mnaona Gave wa zamani na wa sasa uko tofauti. Gave wa sasa amesha komala muziki. Yaani shakomala muziki, unaelewa? Wao ni hata ndevu kisi na komala. Ndevu zikuonyesha kama nisha komala muziki. Kwa hiyo tunaanza fanya sasa vitu vya kikubwa. Ndio tofauti. Zamani tulikuwa muluyenge. Me hivi ndio tunaanza fanya muziki. Ni kazi muko laro ukikuwa serie na ukikomala kiakili. Ndio unaona Gave anakuwa tofauti. Na yote ni experience ya kukutana na watu tofauti, wasanii tofauti, bakubwa zaidi yako, experience ya kutembea vile vyote.
Na unahisi kama ukubwa wako unaendelea kujitangaza kutokana na show ambayo umekwenda kuiweka, au uko unaendelea kujitangaza kutokana na collaboration ambazo uko unazifanya? Ukubwa wako unajitangaza kupitia nini?
Ukubwa wangu unajitangaza kupitia kubadilika muziki. Yaani nabadilikaka. Unaweza nisikia hii ya nave na hii ya nne nabadilika. Ndio ukubwa wangu na kuenda na kutravailler sana. Yaani napenda muziki sana kuliko kitu chochote.
Kuna kipindi mlichangisha michango ya kununua gari, hivi hiyo gari imefika au bado? Au hujafikia kiwango cha pesa ambayo ulikuwa
Bon, swala la gari nishaizungumzia, tulifanya mchango Na kweli watu walisupport na kiwango, tulikuwa na kiwango, sisi tulikuwa besoin ya gari ya monta fulani ya hii ya hivi, tufikia kiwango chetu cha pesa, tukafunga kuchangisha mchango. Yaani swala la gari liko pale pale, kulitokea tu utaratibu wenyewe ulitokea ku timu yangu yenyewe nikaipatia sheria, nikasema hii kweli inawezekana, natakiwa kufanya hiki kitu. Unaelewa? Ndio maana hiyo kitu ilisimama. Unaona Uvira tunaweza ileta gari hata lendi inakuja na mimi naitembelea. Nikilala na gari mbarabara, kesho tena mnanigeuzia iko lala na gari mbarabara. Sio hivyo? Sio hivyo, nalala na gari mbarabara tena, lala na gari mbarabara. Kwa hii nafasi ya kulala. Sasa.
Naam, ni tofauti sana na maswali ambayo wameshauliza baadhi ya wenzetu. Ni kwamba kwa nini tunazoea kuona wasanii wa Uvira wengi sana kwenye social media, wako kwenye platform tofauti tofauti za nje ya Uvira. Wewe Grave, kwa nini hatujawahi kushuhudia hata kwenye platform moja ya aidha Bukavu, Goma? Kwa nini wewe?
Platform gani? Platform ya kutia miziki ya kufanya.
Platform mfano TV online moja ambayo tumezoea kuiona Afrika, tunaona pamoja na zingine tofauti ambazo wasanii wanaendea kwenye media tofauti tofauti Bukavu, mfano wasanii wanaendea.
Okay.
Kwa nini wewe haujawahi kufikia ile hatua ya kuweza kufanya kitu hapo?
Kufanya tu ya media tu.
Yeah.
Nazifanyaga. Sema mimi ni msanii lakini kuna kazi za mingi. Uko unaelewa? Niko na kazi za mingi. Yaani kazi yangu sio miziki tu. Nikichukua muda nende fa ma media tu, ifo nilombe congé fasi fulani juu nipatie un mois niende fanya. Unaelewa? Na ndio nakutana muda wangu, lakini wengine yani miziki tu. Ana nyingine preoccupation. Sasa hiyo iko baadhi ya kitu kinanizuia sana.
Na kuhusiana na labda event tofauti ambazo tunaona zinakuwa wasanii wanakuwa wanaitishwa kwenda, mfano Amani ambayo tunazoea kuona huko festival ambayo inafanyika Goma ya Amani. Kwa nini wewe haujawahi kwenda? Lakini kuna baadhi ya wasanii wa Uvira wamesha kushuhudia kwenye show nyingi tofauti. Mfano kuna marappers kutoka Tanzania, watu wanakuja wanaitishwa Bukavu, wanakwenda kufanya nao show pamoja. Kwa nini wewe Grave hauwezi kwenda kule na haujawahi kuingia kule? Hao ni madili ndio hayaingia hapa katikati na mgongano wa hivi vitu mpaka wewe unashindwa kwenda kutangaza mji nje ya kule.
Mie sio msanii wa kuuza sura. Sawa? Na baadhi ya wasanii benye wanajielewaga ni mie. Ndio maana jinsi nianza kariere yangu mpaka saa hii hauwezi jua niko kwa evenement fulani nilipiwa pesa ngapi. Uko unasikia? Kwa hiyo kutokea pale sijui kama ni kiburi, sijui kama ni nini. En fait sipendaki vitu vya ku ni négliger. Uko unaelewa? Mimi sipendaki vitu vya ku négliger. Yaani uko sehemu fulani una négliger Uvira mfano. Ukinéglige Uvira una négliger mimi. Ukamate artiste wa hapa, transport ajilipie, uko unaelewa? Kulala talala kwa etidia, amjua hivi ya mingi, tuko tunapitia vya mingi. Tuko tunapitia sasa mimi siwezi fanya vile. Pale si aunipi heshima. Sasa na kama nafanyaka hivyo, mimi najionaga ni mie ndio niko na drapeau ya hapa. Sasa mimi nikianza onesha hiyo alama ya hivyo, nashusha drapeau. Na ndio maana bana niona kwa mbali, unafikiria bana nijue. Bana nijue bien. Hakuna msanii hawezi sema wasanii wa Uvira watano bakoze kusema. Bana nijua bien, bana jikausha tu. Sasa mie sipendai kujipendekeza. Ndio maisha yangu. Kwenda tu nibembeleze mtu, ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo. Yaani muhimu muziki mko realite ya mingi. Na mimi napenda niwapatie tukue makini. Media na sie wasanii tutumike pamoja. Tusitumike juu ya msanii, tutumike juu ya muziki ya kwetu kwa ujumla, juu ya sanaa ya kwetu. Uko unaelewa? Saa hii hivi mkiwango tu kwa hatuko watu wa kujipendekeza. Tutravaye bakie tutafuta. Hauwezi kuwa msanii uko na namba hapa, unaenda sehemu hawatakulipia nani Transport, logement, rezo kisha mimi niende mweve, niende uza sura. Sura nishauza sana. Pio mwajui sura yangu. Niko na video kama 55. Hakuna mwajui sura yangu. Sasa hii ni muda wa kutengeneza pesa na heshima. Sasa wananiita wanipatia mkataba bwana, mimi nipatie $1000 la kwe. Bataniletea gari. Nafika tu kwa essence gari shakia inanirécupérer. Nafika kwenye lakini basanii wenyewe biko kwa invité na bajuko walifikia. Hivi biko sana. Simfuate mfano. Wagoma tatoka baada mchunga kuporo ma media yote. Mais bakwetu nao walikuwa invité. Pourquoi nao watu kuona baada wapokea? Kujipendekeza. Ile kujipendekeza ita tufanye tujulikane kule. Ile tufanye tujulikane kule ni kufocus, kutravailler sana. Juu pale tunaenda najipendekeza, nafanya emission, nikipapatia mgongo bana nifungia buto. Mais wewe huwezi nifungia buto.
Na kitu gani ambacho labda unaweza kushauria zile media za nyumbani, sasa zile media online ambazo tunaona zinashoot kwa sasa? Kwanza ni kitu cha kushukuru Uvira kwa sababu hicho kitu kimeshaingia katika watu wengi sana. Unaweza kuwashauria wenye kuweza kuposti habari za nje ya nchi, za Tanzania, Goma, yani muda wote unakuta quality ni zile zile. Je, nyumbani wale watu unaweza kuambia nini zile media za nyumbani ambazo zinafanya kazi?
Niwaambie kwanza media, na mimi nashukuru gisi mko mwe wote. Muko nguvu sana na Uvira tuko nguvu sana. Hatujijui tu. Kwanza media wasanii tuko nguvu sana. Yenyewe natukosea ni kitu hiki kimoya, shobo. Hatuko sire na vyetu. Uko naelewa? Hatuko sire na vyetu. Sio mubaya kukuwa natangaza vya Bukavu, Goma, mais hawezi kamata a 100%. Il faut unakamata hivi hapa kwetu mwa hata 80% ni kwetu. Poste hata shadi wani. Asubuhi pa magharibi kwa poste hata shadi wani. Uko unaelewa? Ni hiyo tu, tujiaminie tu, tunafanya muziki ya bien. Sasa tunafanya muziki, gave yule ndamkutana yake kupopoli, gave ndamkutana yake kuparadiso, una négliger. Siku tunatoka ndio mnaanza ona valeur yetu. Tu tunafanya kazi za nguvu sana zenyewe nao wanaonaka wasema awe kwa travailler hapa. Banakuwa na sentir kama tu travailler. Sasa yenyewe ndio tuwa ni ile baadhi ya wengine bantoka, Hiyo kujipendekeza pendekeza sio bien. Sio bien.
Na swali la mwisho, mradi nimetoka nikutokea na wengine waweze kuulizia swali. Na shauri lako sasa wewe kama Gabi kwa kuweza kufanya mara ya kwanza kwa conference, kutafuta watu waje kuja kuuliza maswali, mradi watu wa Uvira wote wapate kujua lengo na madhumuni ya kuja Uvira. Tuambie, unawaambia nini wasanii wa Uvira ujumbe, pamoja na waambia nini media zote za Uvira na mashabiki wenye kufuata bila kwenye media tofauti tofauti za hapa nyumbani.
Message naweza sema kwa wasanii tuache utoto. Tuache ni mie tu. Tufanye muziki kwa faida ya vile yetu. Yani tupigane ndio mavile kwa mavile. So unaona saa hii hivi après Kinshasa muziki ni Goma. Goma hivi saa hii inakimbiza hata Lubumbashi kwa saa hii. Unajua jua ni viko vile. Unajua ni viko vile. Baliungana. Banasapotiana. Mimi nabafataka sana, nabafuata, huyu anafanya challenge ya mwenzake. Huyu anafanya challenge ya mwenzake. Lakini hapa hata ujikufishe yeye, huyu hawezi fanya challenge ya huyu, hawezi fanya challenge ya huyu, hawezi fanya challenge ya huyu. Sasa hiyo iko inatuua sana. Sasa kama media juu ya nini si hapa tuwezi fanya media ya kabambi, sehemu fulani wao wanaanza kuyafanya maemission huko. Sisi inawezekana. Tukiungana tu tuache unafiki ya nini, tunaweza fanya kitu kikubwa, ma media kabambi na kutoka kule, ndapita Uvira na fanya media tu. Tujipatie valeur, tunafanya vitu vya mzuri, mnatangaza bien, tunaimba muziki ya bien, sasa tupende vyetu. Kila watu biko na vyabo hivi. Kila watu biko na vyabo.
Usikose kusubscribe channel yetu.